Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arsala ar-rusula bihikmatihi wa anzala al-kutuba liyuqima al-hujjata ala ibadihi yahdi ilayhi man anab wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadar Rasulullah wa ashhadu anna ma jaa bihi rasuluna Muhammadun huwa al-haqqu min indillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وانشر علينا رحمتك يا رب العالمين واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila mwenye kuongoka kuongofu wake mpaka siku ya malipo, tukiwa tumo katika silsila ya darsa zetu za itikadi ambazo tunazichukua katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, utunzi wa mwanachuoni mashuhuri Shahid Abul Hasan Sufyan ibn Muhammad ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu. Na tukiwa katika darsa ya 16 ya kitabu hichi, darsa yenye anwani Bayanul Hujjatu Anwa'iha, ubainisho wa hoja na aina zake. Darsa hii ndugu zangu Waislamu, shekhe anatubainishia hoja ni ipi inayozingatiwa katika Uislamu na aina za hoja zinazozingatiwa katika Uislamu ni zipi. Shekhe kama kawaida yake hutubainishia kila kitu kwa ufupi kabisa. Anatuambia Sheikh rahimahullahu ta'ala, walhujjatu aqliyatun wa sam'iyya, na hoja iko ya kiakili na iko ya kusikika, yani hoja ya kusikia na hoja ya kiakili. Taban hoja ya kusikia vile vile wanavyuoni wanaiita hujjatun naqliya, ni hoja ya kunakili. Hoja hizi ni aina mbili shekhe amethibitisha. Ya kwanza hoja ya kiakili. Hoja ya kiakili inasimama kwa dalili za kulazimika kiakili kwa mujibu wa logic, kwa mujibu wa mantiki ya kiakili. Jambo linalazimika kwa mujibu wa akili au haliwezekani kwa mujibu wa akili. Lenye kulazimika italazimika kulikubali, lisilowezekana italazimika kulikataa. Ama yale ambayo hayako katika fungu la yasiyowezekana wala katika fungu yanayolazimika kiakili, hayo yanabakia katika hukumu ya kusubiria nini tumepata hukumu ndani yake ya kisheria. Taban hii haina maana kwamba sheria inaweza ikaungana na akili, la. Sheria ya Allah mtukufu haiungani na akili, kwa sababu vyote vinatoka na Allah mtukufu. Yeye ndiye aliyeumba akili na yeye ndiye aliyojalia sheria na akateremsha kitabu chake, na yeye ndiye alikalifisha waja. Na katika sharti ambazo waja wanalazimishwa kimalazimisho, wanalazimishwa kwa malazimisho ya kisheria ni kuwa na akili. Ndio wanavyuoni wakakubaliana wote, al-aqlu manatu taklif, akili ndiyo fungo la kulazimishwa kisheria, ndiyo duara la kulazimishwa kisheria. Asiyekuwa na akili huyo sheria haimshiki mbele ya Allah mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, ukifahamu haya ufahamu vile vile kwamba dalili ya kunakili ni dalili iliyonakiliwa kwa maandiko, ime itakuwa ni kitabu cha Allah mtukufu au sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kupitia kitabu cha Allah mtukufu na sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasimama hoja vile vile ya kuwepo dalili ya ijmaa, makubaliano ya umma.
Yakiwepo makubaliano ya umma, basi makubaliano pia ni hoja, na makubaliano hayakubaliki iwapo yatagongana na kitabu cha Allah au yatagongana na sunna iliyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Sheikh akatuambia hapa, falula, basi hoja ya aina ya mwanzo, hoja ya kiakili, ma rakazahu Allahu fi qulubi ibadihi, ni yale ambayo Allah mtukufu ameyaweka katika nyoyo za waja wake, min maarifatihi, ya kumjua yeye Allah mtukufu, wa annahu sani'ul hakim, na kwamba yeye Allah mtukufu ndiye muumbaji mwingi wa hikma. Taban, kumjua Allah mtukufu hoja zake zinasimama kwa njia ya akili moja kwa moja. Kutokana hapo, mtu hana dharura wala haiwezekani akaingia katika msamaha iwapo atamshirikisha Allah mtukufu akaabudia chengine kisichokuwa Allah mtukufu, au akakielekezea chengine ibada pasina Allah mtukufu, kwa sababu Allah mtukufu kumjua kunasimama kwa kutumia hoja za kiakili moja kwa moja. Kila mwenye akili anafahamu kwamba haiwezekani kupatikana kitendo bila mtendaji. Nani aliyeumba ulimwengu? Nani aliyeumba jua? Aliyeumba mwezi? Nani aliyeumba ardhi? Aliyeumba mbingu? Nani aliyeumba hewa? Nani aliyeumba nuru? Nani aliyeumba kila kitu, kutuumba sisi wanyama na tunavyoviona na tusivyoviona katika viumbe? Nani mhusika aliyeweka nidhamu ya ulimwengu huu pakawa na usiku na mchana, ukaona upepo unavuma, mvua inanyesha, ukakuta mimea inachipua, mazao yanapatikana, bahari na mengineyo mengi. Bila shaka yeye amevitangulia vyote hivyo. Kuwepo kwake kumetangulia vyote, kwa sababu yeye ndiye muumbaji na mtendaji huwa kabla ya vitendo vyake. Mtendaji huwa kabla ya alivyovipatisha kwa vitendo vyake, na kwa maana hiyo hajafanya chochote kile, kwa sababu yeye ndo aliumba sehemu na wakati, na kwa sababu yupo kabla sehemu na wakati, ametakasika na sifa ya kudhibitiwa na sehemu, ametakasika na sifa ya kudhibitiwa na wakati. Haathiriki kiwakati wala haathiriki kisehemu. Allah mtukufu tunamjua kupitia vitendo vyake, wala hatumjui kwa kumpa namna fulani ya kiumbile. Allah mtukufu hajafanana chochote kile, inafahamika vizuri kabisa. Kwa maana hiyo, mtu akaenda akielekea sanamu, ikiwa sanamu hilo ni la kuchonga, au akalielekea sanamu ikiwa sanamu hilo ni la kifikra, amelijenga kwenye akili yake namna ya umbile fulani, ikiwa ataliweka katika mbingu au ataliweka katika mwitu au ataliweka katika bahari au ataliweka popote pale, huyo atakuwa anaabudu chengine kisichokuwa Allah mtukufu. Hana dharura mbele ya Allah mtukufu. Naomba Allah mtukufu atuepushe na fikra mbovu, fikra za kumjengea taswira Allah mtukufu. Allah mtukufu hana namna umbile wala hana namna ya kupangika pangika. Tunamjua kupitia viumbe, tunamjua kupitia vitendo vyake ambavyo ni vina athari zake ni viumbe vyake Allah mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kutueleza hoja za kiakili, Shekhe anatueleza hoja za kunakili. Wathania, na hoja aina ya pili, hoja kusikika, hiya ma balagha alibada, hayo ni yale ambayo yamewafikia waja, an rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Hayo ni yale ambayo yamewafikia waja kutoka kwa Mola wao, biwasitati rusulihi, kwa kupitia mitume yake, wa anbiyaihi, na manabii wake, min ayi muballighin kana, kwa mfikishaji yoyote atakayekuwa, biibaratin, kwa matamko, yafhamuha almukhatabu, anayoyafahamu mwenye kuhutubiwa, kwa matamko au kwa ibara anayoifahamu mwenye kuhutubiwa. Taban kwenye kitabu kuna kosa, Imeandikwa yafhamuha alkhatabu, hili ni kosa la kimaandishi, na ndio maana ukatakiwa kitabu ukae mbele ya shekhe mwenye kufahamu, Penye kosa akuzindue kwamba hapa pamekosewa na hapa pamekosewa, mimu imeangushwa. Na sahihi yafhamuha almukhatabu, ibara ambayo anaifahamu yule mwenye kuhutubiwa, yule mwenye kuambiwa. Ibara ambayo anaifahamu na Allah mtukufu kwa hikma yake ametutumia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amemjalia kuwa ndiye mtume wa mwisho, nabii wa mwisho. Hakuna mtume yote baada yake wala nabii baada yake mpaka kiyama kitasimama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na risala ambayo Allah mtukufu ameichukulia dhamana kuhifadhi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha ukumbusho na hakika sisi ni wenye kuhifadhi. Basi Allah mtukufu akahifadhia dini yake, akauhifadhia Uislamu, maandiko yake kwa lugha ya mtume wake, na vile vile akahifadhia grama ya lugha yake, vile vile lugha ya Kiarabu sahihi kabisa alikuwa akiongea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka leo ndiyo inayofundishwa na itaendelea kufundishwa, nayo ndio lugha ya Qur'ani tukufu na ndio lugha ya sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa tumalizie, lakini kuna tanbihi inafaa kutoa tanbihi ndani yake. Ya kwanza, tumeeleza kwamba hoja ya kunakili ni kitabu cha Allah mtukufu, sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ijmaa. Hivyo kulipita ijmaa ya makubaliano ya umma pia ni hoja. Vile vile tumeeleza kwamba kuna hoja za kiakili. Hoja ya kiakili, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu watu wengi sana wanachanganya. Kuna hoja ya kiakili na kuna hoja inayopewa sura kwamba ni hoja ya kiakili, lakini kiuhakika si hoja ya kiakili. Hoja ya kiakili, ndugu zangu Waislamu, inapatikana katika yale ambayo yanalazimika kiakili au hayawezekani kiakili. Yanayolazimika kiakili inalazimika kuyathibitisha, yasiyowezekana kiakili inalazimika kuyabatilisha. Sasa kuna mambo ambayo yanalazimika kimazoea na mengine hayawezekani kimazoea. Baadhi ya watu huchukua jambo ambalo haliwezekani kimazoea akaliweka katika fungu ambalo haliwezekani kiakili, au jambo ambalo linalazimika kimazoea akaliweka katika fungu la yale ambayo yanalazimika kiakili. La, tutoe mfano kidogo. Tunafahamu sote kwamba Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam alitupwa ndani ya moto. Tunafahamu kwamba binadamu akitupwa ndani ya moto, moto unafanya kazi yake, utamuunguza tu. Sawa, haiwezekani kwamba yule mtu mule ndani ya moto asiungue, lakini Allah mtukufu akauambia moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto, kuwa baridi na salama kabisa kwa huyu Ibrahim na amani kwa Ibrahim. Moto ukawa baridi na amani kwa Mtume Ibrahim, haukumuunguza. Kwa maana hili jambo kwamba asiungue mtu kaingia katika tanuri ya moto ni jambo ambalo haliwezekani kimazoea. Sio kwamba haliwezekani kiakili. Kiakili linawezekana kwa sababu Allah mtukufu yupo na umuweza, akitaka moto ule usiunguze basi huunguzi. Joto ndio ile kuunguza eti. Kama ametaka moto usimuunguze Ibrahim, Ibrahim hakuungua. Mfano wa pili, Mtume Musa alayhi salatu wasalam, tunafahamu sote kwamba alikuwa na fimbo. Fimbo yake ni gongo, akiliangusha lageuka kuwa nyoka. Nyoka hasa sahihi, nyoka aliyenyoka hasa. Hili jambo haliwezekani kimazoea, lakini Allah mtukufu amelitaka liwe limekuwa, kwa hivyo linawezekana kiakili. Kwa kuna mambo ambayo hayawezekani kimazoea, mtu asije kukuletea kwamba hayawezekani kiakili ukayakubali, la, uzinduka. Miujiza ya mitume inakuwa katika fungu hili, inakuwa katika mambo ambayo hayawezekani kimazoea, yeye atayafanya, au yanayolazimika kimazoea. Sawa, yeye kwa muujiza atakopewa na Allah mtukufu, mazoea yanabatilika mbele ya jambo lile.
Nifahamika vizuri kabisa. Ikiwa hili litatokezea kwa mwingine asiyekuwa mtume wala nabii, inakuwa ni karama, inakuwa ni katika karamati hizo za mawalii. Allah mtukufu, baadhi ya mawalii huwajalia karamati katika maisha yao. Kwa hivyo tuzinduke ndugu zangu Waislamu. Mpaka hapa na kumea darasa yetu hii ya leo. Naomba Allah mtukufu atujalie taufiki katika mambo ya kheri, na atuwezeshe kumwabudu vizuri, na atupe fahamu ya kufahamu kitabu chake na sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atuondoshe katika kila batil, na atujalie katika kila haki, na atujalie kuwa ni sababu ya kuongoka waja wake. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.